Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake Allah tabaraka wa taala, muumba wa kila kinachopatikana mbinguni na ardhini. Mwenyezi Mungu mfalme wa wafalme, anayemzawadia amtakaye kile anachokitaka. Ziada na rehma na amani zimmiminikie kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na ali zake na masahaba zake na Waislamu wote kwa jumla watakayemfuata mpaka siku ya mwisho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kwa huruma wake na msaada wake atuweke miongoni mwao. Ndugu zangu wapendwa kwa ajili ya Allah, karibu mara nyingine kunako kipindi chetu, kipindi cha Uislamu na kufundishana na kuelekezana kunako yale mambo ambayo yanaweza yakafanya tunaupatia Uislamu wetu vizuri. Tuko katika mlango wa shahada. Tuko katika sehemu ambayo yule aliyotoa shahada akaukubali Uislamu, akamkubali Mtume, akakubali kuwa chini ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu, yale ambayo yanayomfaa kubadilisha na kule ambapo anastahili kwenda kwa kufata mkataba ambao aliyoutoa wa shahada. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, leo tunaendelea kuzungumzia mwenendo wa kwanza kabisa kwa yule ambaye aliyeukubali Uislamu, akakubali kuwa Muislamu, akakubali kumfuata Mtume, akakubali mambo yake yote yawe ni mambo ambayo yatakuwa sambamba na mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, karibu mara nyingine tunaendelea na kipindi chetu. Kama unatufuatilia kuanzia namba 1 mpaka namba 2 mpaka namba 3, namba 4, namba 5, leo tunakwenda namba 6 ambao tunazungumzia mwenendo wa kwanza kabisa kwa yule mtu ambaye aliyotoa shahada akaukubali Uislamu. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye kaisha toa shahada, bimaana akakubali kuwa Muislamu, akawekeana mkataba na Allah, mkataba wa kumwabudu maisha yake yote mazima, mkataba wa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu, mkataba wa kuacha makatazo ya Mwenyezi Mungu, na yote hayo anayaacha kwa kuelekezwa na kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna mambo mengine ambayo sawa na ubinadamu wewe mwenyewe unaweza ukayaona kama mazuri, lakini dini ikayaona kwamba hayafai. Hayo unayoona mazuri, lakini dini ikakwambia kwamba hayafai, na Mtume akakuelekeza wajibu wako, maadamu umekwisha kubali kumtii Mtume, ni kuyaacha bila kinyongo wala roho mbaya. Kwa hivyo jambo la kwanza kabisa baada ya kutoa shahada ni kukubali, ni kuazimia ndani ya moyo wako kivitendo na kihali kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama vilivyo. Kumfuata Mtume vilivyo maana yake nini? Ni kuhakikisha kwamba Kila tambo moja moja ya maisha yako, kila harakati zako za maisha zote, mwalimu wako, kiigizo chako awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana tunaambiwa la khairan illa dullana alaina wala sharran illa hadharna anhu, hakuna jambo la kheri lolote ambalo mtume wako Muhammad aliyoliona linaweza likatusaidia katika maisha ya hapa duniani isipokuwa alitulingania na akatuelekeza jambo hilo na akatunasihi na akatuomba tulifanye jambo hilo, iwe la kimazingira, iwe la kimaisha, iwe la kiibada. Jambo lizuri lolote aliloliona Mtume sallallahu alaihi wasallama alitufahamisha. Na ndiyo maana usiku wake, mchana wake, muda wake wote aliutoa fidia kwa kuitangaza hii dini ya Mwenyezi Mungu na kutulingania isipatikani mtu yoyote akaingia ndani ya gharka, akaingia ndani ya madhambi, siku ya Kiyama kaenda motoni, akasema kwamba Mtume Muhammadi hakunibainishia wala hakuweka wazi. Kwa hivyo masaa 24 ya Mtume yalikuwa ni masaa ya kuwaelekeza wanadamu wajue mazuri, wajue mabaya, wajiepushe na mabaya, washikamane na mazuri. Kwa hivyo maisha yako yote, jambo la kwanza unapokuwa Muislamu, ukiukubali Uislamu, basi chukua uamuzi kwamba maisha yako yote ni ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuvaa, kulea, kula, kunywa, kulala, kadhalika harakati zako zote usifanye bila kuangalia maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha jambo la pili ni kuhakikisha mwenendo wako wote unakwenda sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumfata vilivyo Mtume ni kuhakikisha nyayo aliyoipita Mtume na wewe unaipita, kila alichokifanya na wewe unakifanya, kila alichokikataza na wewe unakiacha. Hivyo ndio kumfata vilivyo. Na kumfata kwenyewe iwe ni kimwenendo na kitabia. Umfuate kitabia kama tulivyozungumza katika mkanda namba 5. Ikiwezekana nendo kaufuatilie, utafute mkanda huo, yatafute hayo mawaidha, tafuta hilo darasa, uangalie alivyosifiwa ndani ya Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pindi Mungu alisema wa innaka la'ala khuluqin adhim, Muhammad wewe una tabia nzuri. Kwa hivyo kila mfuasi wa Mtume amuigie Mtume kwa tabia nzuri, tabia za amani, tabia za usalama, tabia za kuunganisha watu, tabia za kuwaunga watu, tabia ambazo ni za kuleta kheri na baraka katika maisha ya mwanadamu. Wakadhalika ya ibadallah, na hivyo hivyo enyi waja wa Mwenyezi Mungu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia njema zisiokuwa na mfano, na ndio maana akasifiwa ndani ya Qur'ani, na ndio maana hata wasiokuwa Waislamu walimsifu kwa tabia alizokuwa nazo. Sasa kwa hiyo leo tunataka tuangalie wanafunzi wa Mtume wanavyostahili kuwa kwa kufata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inatuambia wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyowaleteeni Mtume, aliyowapeni Mtume, aliyokuja nayo Mtume yapokeeni. Kwa hivyo mafunzo aliyotufunza Mtume tuyapokee. Waliokuwa karibu na yeye ni watu gani? Watakayenufaika na mafunzo yake ni watu gani? Watakayekuwa karibu na Mtume hiyo siku ya Kiyama ni watu gani? Kwa hivyo kaa chonjo, sikiliza vizuri, na haya utakayoyasikia kamwambie ndugu yako Muislam, kwa sababu maradhi makubwa yako kunako hapa ambapo tumefika. Ndugu yangu Muislam, Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu anasema Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume anazungumza akiwatangazia wale wote waliotoa shahada, akiwatangazia wale wote walioukubali Uislamu, akiwatangazia wale wote ambao waliokubali kwamba watakuwa nyuma ya Mtume na Mtume atakuwa mbele, atakuwa mwalimu wao na wao watakuwa wanafunzi, na wakakiri kwamba maisha yao yote yatakwenda sambamba na nyayo za Mtume. Sasa Mtume anawatayarisha kwa kuwaweka nafasi moja ili wajitambue. Ukiona kwamba wewe hauko kunako sifa kama vile hii, basi jua kwamba wewe si mfuasi wa Mtume, na kama sifa hii uko nayo, basi wewe ni mfuasi wa Mtume. Na kama unaona kwamba haijaenea sawasawa, wajibu wako ni wewe kuhakikisha sifa hii inakufikia barabara. Kwa hivyo Mtume anasema, aliye kipenzi changu kuliko watu wote katika nyinyi Waislamu ni yule ambaye atakayekuwa na tabia njema. Yule atakayekuwa na tabia njema ndiye kipenzi changu. Yule atakayekuwa na tabia nzuri ndiye kipenzi changu, ndiye rafiki yangu, ndiye mwanafunzi wangu, ndiye mfuasi wangu. Bimaana tunaonyeshwa kuwa wafuasi wa Mtume walikuwa na tabia nzuri, wafuasi wa Mtume walikuwa na tabia njema, na wanafunzi wa Mtume walikuwa na tabia njema, na Waislamu waliyemwamini Mtume wanaombwa wawe na tabia njema kama tabia ambazo alizokuwa nazo mwalimu wao mtume wao Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, kwa kuonesha tabia za masahaba, Mtume alipokuwa akiwaagiza wakaulinganie Uislamu hawakuwa na maneno mengi. Sehemu yoyote walipokwenda, yoyote yule waliyekutana naye, walikuwa wakimwambia maneno mawili: fakunu ka amthalina, kuwa mfano wetu. Basi ndio ulinganizi wa masahaba. Masahaba walilingania kitabia, masahaba waliwaita watu kitabia, tofauti na sisi. Leo Waislamu tuna maneno mengi mazuri, lakini tabia zetu tumefeli. Leo watu wanaupenda Uislamu, lakini wakiangalia tabia tulizokuwa nazo zinawafanya watu wauchukie Uislamu na wawe mbali na Uislamu sababu ya tabia zetu. Leo ukisoma Qur'ani, leo ukisoma mafunzo ya Mtume, unayaona mambo mengi ya kupendeza, lakini bahati mbaya ukiwatazama hao Waislamu ambaye waliyemwamini Mtume, ukatazama tabia zao, ukaangalia mwenendo wao, ukaangalia wanavyoishi, na hamu ya kuwa Muislamu inatoweka. Na wale kabisa wasiokuwa Waislamu kabisa wanafika wanasogea mbali. Sasa ndugu yangu Muislamu, tubadilike, tuelewe kwamba wafuasi wa Mtume ni wale wenye tabia nzuri, na watakayekuwa karibu na Mtume siku ya Kiyama ni wale wenye tabia njema, wale wenye tabia nzuri kwa ndugu zao, kwa jamaa zao, kwa marafiki zao, kwa watu wa nyumbani, kwa wale wanaifanya nao kazi, kwa wale ambao wanashirikiana, wakawa na tabia nzuri, wakawa na mwenendo mzuri, wakawa na maneno mazuri ya faida, ya kuunganisha na ya kukusanya na ya kuleta rutuba katika maisha ya jamii. Huyu alikuwa ni nani? Abdullah ibn Umar, ambaye aliyemsikia Mtume anazungumza, anatayarisha. Sasa ndugu yangu, kama wewe Muislam, jaribu itazame tabia yako. Ikiwa tabia yako inapendeza, ikiwa tabia yako ni nzuri, ikiwa tabia yako inavutia, basi wewe ni mfuasi wa Mtume Muhammad. Na kama tabia yako inawakera watu, na kama tabia yako ni ya kuwafukuza watu, na kama tabia yako ni ya kuwanyanyasa watu, basi jua kwamba ndugu yangu Muislamu, japokuwa wewe ni Muislamu ulitoa shahada, lakini wewe hauko katika idadi ya wafuasi wa Mtume waliyemfuata vilivyo. Hadithi ya pili, ndugu yangu Muislamu, Harith ibn Wahab radhiallahu anhu anazungumza, anasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama aliweka wazi na akanadi na akawaambia Waislamu, yule ambaye tabia yake ni mbaya, Yule ambaye tabia yake ni chafu, yule ambaye tabia yake ni ya ukatili, la yadkhulul janna, mtu huyu kamwe hatoingia peponi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atustiri. Yule ambaye tabia yake itakuwa chafu. Kuna watu wana tabia chafu, kuna watu wana tabia mbaya, na hawa watu ukiwatazama winje wao ni mfano wa malaika. Ukiwatazama winje wao, maneno yao, lakini tabia zao mtihani. Kwa hivyo Mtume anatuambia, Mtume ni nani? Ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa. Mtume anayoyasema hayatoki akilini mwake. In huwa illa wahyun yuha. Mtume anayoyazungumza ni wahyi kutoka kwa Allah, anazungumza maneno kutoka kwa Allah. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, yale aliyowaleteeni yachukue. Sasa aliyetuletea ndio huyu muongozo ambao tunastahili kuwa nao, muongozo ambao Mtume anasema yoyote miongoni mwenu atakayekuwa na tabia mbaya, akawa na tabia chafu, watu wa nyumbani kwake hawapati usalama kwa tabia yake. Ima tabia ya mdomo, kuwateta, kuwasengenya, kuwasemea uongo, kuwafanyia yasiyofaa, kuwadhulumu, kuwanyang'anya, kuwapiga, kufanya yasiyofaa, kuwanyima haki zao, kuwadhulumu haki zao. Akawa tu ni mtu mwenye tabia tu chafu chafu, ambazo zile ambazo mimi nazijua na zile unazozijua na yale unayaelewa unayafahamu. Kila tabia unayoiona chafu, kama vile zama zetu hizi tulizokuwa nazo leo, tabia yoyote chafu kaitafute katika jamii ya Waislamu. Leo kitafuta watesi wakubwa jamii ya Waislamu, sawa wanaume sawa wanawake. Zamani tulikuwa tunajua kwamba watesi, wasengenyaji, wasema uongo ni wanawake, kwa sababu sehemu wanawake wanakusanyika ni sehemu ambayo ndani yake watateta, watasengenya, watasema uongo, yanayofaa na yasiyofaa yote wanaweka wazi. Lakini leo ulimwengu wa sayansi na teknolojia leo, na zile sifa tuliyojua kwamba ziko kwa wanawake tu, leo na kwa wanaume zimeingia. Leo unajikuta wanaume hawakai wanne watano kwenye vibaraza, kwenye magenge. Kazi yao ni kuteta, kazi yao ni kusengenya, kazi yao ni kusema uongo, ni kuyasema yanayofaa, ni kusema yasiyofaa. Wanasema wanaoyajua, wanasema wasioyajua. Hii ni tabia mbaya, hii ni tabia chafu, ni tabia ambayo isiyofaa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, yoyote yule ambaye atakayekuwa na tabia chafu, akawa na tabia mbaya, akawa na tabia ambayo isiyopendeza ndani ya jamii, majirani hawapati amani, majirani hawapati usalama, ndugu zake hawapati amani, hawapati usalama, anawanyima usalama wa aina yoyote. Na yule ambaye atakayekuwa na tabia ya ukatili, Mtume anasema mtu huyu hatoingia ndani ya pepo. Kipi kitakachomziwia? Ile tabia yake aliyokuwa nayo. Kipi kitakachomziwia? Ule ukatili aliyokuwa nao utamziwia kuingia ndani ya pepo, japo anaswali, japo anafunga, japo anatoa sadaka, japo anafanya mambo ya aina mbalimbali, lakini madamu tabia yake ni mbaya, peponi haingii. Mwenyezi Mungu atunusuru na Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu yuko mbali na wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wafuasi wa Mtume ni wale wenye tabia njema. Wafuasi wa Mtume sio wakatili. Yoyote ambaye ni katili, maana yake huyu ana tabia mbaya ya kupitiliza, ana tabia mbaya isiyofaa. Maana yake kuna watu wana tabia za ukatili, kwao kuua, kwao kumkata mtu, kwao kufanya nini, kimaneno, kivitendo, wanadhihirisha mambo kama vile hayo. Hawa peponi hawaingii. Hadithi ya tatu ya ikhwani, Ndugu zangu, mafunzo ya tatu ya kiongozi wa umma niko na kusogezea umwelewe Mtume, mafunzo aliyetufunza kuhusikana na tabia. Na tabia ndiyo Uislamu. Tabia ni Uislamu, na tabia inadhihirika kwa mwanadamu katika mazingira yake yote ya ibada. Mazingira ya ibada, mazingira ya mfumo wa mwanadamu wote ni ibada, na ibada ni maisha yote ya mwanadamu, na haya maisha yote ya mwanadamu yanahitaji kuwa na tabia njema. Sehemu yoyote utakapokuwa, nyumbani kwako, kwa wewe na watoto zako, uwe na tabia njema. Usiwi katili. Haifai kwa baba kuwa katili, haifai kwa mama kuwa katili, haifai kwa Muislamu kuwa katili kwa ndugu yake Muislamu, hata asiyokuwa Muislamu. Kwa kuwa ni mwanadamu, lazima awe na roho ya huruma, awe na roho ya upendo, awe na tabia njema ambazo zitakazomfanya yeye hata yule asiyokuwa Muislamu avutiwe kunako Uislamu. Hadithi ya tatu ilipokelewa na Abu Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amridhie. Abu Huraira anasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasemaje? Yoyote yule ambaye imani yake itakuwa imedhibiti katika nyinyi Waislamu, yoyote yule ambaye imani yake itakuwa imara katika nyinyi Waislamu ni yule ambaye atakayekuwa na tabia njema. Yoyote atakayekuwa na tabia njema, basi imani yake itakuwa juu. Yule atakayekuwa na tabia njema, kama tulivyosema, kwa familia yake, kwa majirani zake, kwa ndugu zake na wale anaishi nao, tabia yake ikawa ni ya kuridhia, ikawa tabia sio ya kukera, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafunzo mengine, ya man aslama bilisanihi, ewe Muislamu ulioslimu kwa ulimi wako, la tuudhu ikhwanaka almuslimin, hapana kuwaudhi ndugu zako Waislamu, hapana kuwaudhi ndugu zako Waislamu kwa ulimi. Kwa hivyo mwenye tabia bora, yule ambaye atakayekuwa imani yake imepanda zaidi, ni yule ambaye anayejichunga na tabia, akashikamana na tabia nzuri, akawa na tabia njema. Huyu ndiye ambaye imani yake inakuwa juu. Kwa hivyo imani inapimwa kwa tabia. Tabia ya mwanadamu ndiyo inayopandisha imani, na tabia ya mwanadamu inateremsha imani. Leo nadhani kwamba tunavyoona kukosekana kwa tabia kati yetu, kukosekana kwa malezi kati yetu, unaona maisha yetu yote ambayo yanavyokuwa. Nadhani hata swala zetu leo unaona kulingana na tabia, hakuna penye tunatoka, hakuna penye tunakwenda, na kila siku tunaswali mara tano, na kila siku adhana inatoka mara tano. Sasa swala hii inatukataza nini? Ni vigumu swala itukataze kitu, kwa sababu sisi tabia zetu sivyo, na lengo la swala ni kutubadili tabia, kama alivyosema Mtume, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala humkataza mwenye nayo, humkataza tabia chafu na tabia mbaya. Kumbe hata malengo ya swala ni kutubadili tabia. Kumbe ukamilifu wa swala ni mabadiliko ya tabia. Ukimwona mtu anaswali, swala haimbadili tabia. Ukimwona mtu kabla ya swala alikuwa anateta, anasengenya, anasema uongo, na baada ya swala akaendelea, basi jua kwamba swala yake ina matatizo. Ukimwona mtu ni Muislamu, baada mwanzo alikuwa sio Muislamu, akaendelea na tabia zile zile zisiokuwa za Kiislamu, akaendelea kuwa na tabia zisiokuwa za maadili ya Uislamu, basi moja kwa moja jua kwamba huyu mtu Uislamu wake una kasoro. Kwa hivyo ukamilifu wa Uislamu wa mtu ni tabia, ni mwenendo mzuri, ni mafunzo bora ya kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Mwenye imani iliyopea katika Waislamu ni yule ambaye ana tabia njema, ni yule mwenye tabia nzuri ambazo zinawaridhisha watu, zinawafurahisha watu, zinawavutia watu na zinawakokota watu wengine kwa kumfuata kulingana na ile tabia yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea akasema, na mbora wenu katika nyinyi, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye humtendea wema mke wake. Yule anayemtendea wema mke wake ndiye aliyekuwa mbora zaidi yenu. Subhanallah, Allahu akbar. Hebu tazama fundisho hili. Ili fundisho wanaambiwa wanaume na kinyume ni wanawake. Mwanamke bora ni yule anayemtendea wema mume wake, na mume bora ni yule anayemtendea wema mke wake. Kwa nini? Kwa sababu wema wa aina yoyote na tabia ya aina yoyote, namba moja inaanza nyumbani, haiendi nje. Utawakuta baadhi ya watu wakiwa nje ni wazuri, wakiwa ndani ni katili. Watoto hawasemi, watoto hawacheki, mke hasemi, mke hatabasamu, yeye ni kufoka, vyombo ni kupiga, yeye ni kupasua. Akiingia ndani ya nyumba watoto wote moja kwa moja wanafika, wanakimbia, anakaa kama chui, na akitoka hapo anakwenda kujigamba huyu ndio wanaume. Sivyo. Baba ni yule wa kuingia ndani, mume mke atabasamu. Baba ni yule wa kuingia ndani, watoto wafurahi. Kila atakachokiona kiko sawa akisapoti, na akikiona kwamba hakiko sawa akigerebeshe, akielekeze, akiweke nafasi yake. Huyu ndio baba. Na mama aliyokuwa bora ni yule ambaye akiingia ndani ya nyumba watoto wanafurahi, watoto wanacheka, majirani wanafurahi, majirani wanacheka. Kwa hivyo Muislamu sio yule ambaye watu wakimuona pale pale hofu zinaingia, uoga unaingia, anakuwa mkali, anakuwa mfano wa pilipili, anakuwa mfano wa maji ya moto mpaka watu wanakimbia. Huyu sio Muislamu. Muislamu bora, subhanallah, mwanaume bora ni yule ambaye ni mwema, ni yule mwenye tabia nzuri kwa mke wake, ni yule anayemtendea wema mke wake. Na mwanamke bora ni yule mwema kwa mume wake, ni yule anayemtendea wema mume wake. Na wazazi bora ni wale wanaowatendea wema watoto zao, namba moja, na wakatendea wema wazazi wao, na wakatendea wema majirani zao, na wakatendea wema ndugu zao Waislamu na kadhalika na wanadamu wenzao. Hawa ndio Waislamu waliokuwa bora na ndio wazazi waliokuwa bora. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jaribu tazame tabia yako. Tumesema Uislamu ni mabadiliko ya tabia. Unapokubali kuwa Muislamu na ukatoa shahada, ni kwamba umebadilika kiitikadi, umebadilika kitabia, umebadilika kiibada, unabadili kila kitu. Maana yake shahada inambadili mwanadamu mambo yake yote ya maisha. Na ndiyo maana utaona unalazimika kuwa wewe mtiifu kwa mtume, kwa sababu mtume ndiye anaanza kukubadilisha. Ulivyokuwa unakula uko kafiri, utakula tofauti ulivyokuwa Muislamu. Ulivyokuwa unavaa, utavaa tofauti unapokuwa Muislamu. Ulivyokuwa unaishi, utaishi tofauti na jinsi ulivyokuwa unaishi wakati umekuwa Muislamu. Maana yake Uislamu ni dini kamili ambayo inajieneza katika mafunzo yake yote. Na hayo yote kiongozi anayeviongoza ni tabia. Tabia ikiwa njema, ibada zote utakazozifanya zitakuwa na faida na zitaleta matunda. Na tabia ikiwa mbaya, ibada zote utakazozifanya japo zitakuwa ni kubwa, matunda yake yatakuwa ni madogo. Kama unavyoona leo Waislamu tunafanya ibada nyingi zisizokuwa na mfano. Tunawasaidia wagonjwa, tunawasaidia wajane, tunawasaidia wafiwa, tunawasaidia vitu mbalimbali, Tunakwenda huku, tunakwenda huku, tunatoa masadaka, tunafunga, lakini madamu tabia zetu zimekwisha khalifu Qur'ani na Sunna, yale mema yote tunayoyafanya hayaonekani. Leo tunaswali sana, lakini sisi ndio tunafanyiana chuki na husda na roho mbaya na tunachimbiana mashimo. Muislamu anaswali na ndugu yake Muislamu, yuko na fikra za kutaka kumvurugia nyumba, kuvuruga watoto wake, kumkandamiza, kumzeekesha, kumfanyia yasiyofaa. Na wakati huku sote tunakwenda msikitini tunasema innamal mu'minuna ikhwa, Waislamu wote ni wandugu. Leo unakuta watoto wa baba mmoja mama mmoja wanakaa nyumba moja, umoja anaingia ndani ya nyumba anakula na watoto zake, watoto wa ndugu zake wako pale wanatoa miayu, na anafahamu na anaelewa kuwa ndugu yake hana kazi, anaridhia. Ndugu yangu Muislamu, hii tabia hii inaupeleka Uislamu wapi? Kwa hivyo leo ibada zote tunazozifanya matunda yake yanakuwa madogo sababu ya tabia ambazo tuko nazo. Ikiwa tutabadili tabia, tukawa na tabia nzuri, tukawa na tabia safi, bila shaka ndugu yangu Muislamu, na kahembe kadogo tutakayokapanda na katunda kadogo tutakayokapanda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kataota na katatoa matunda mengi tena mazuri. Kazuri kokote utakayokafanya bila shaka kataleta matunda yake, kwa sharti kama tabia zitakuwa nzuri. Na tabia nzuri ndugu yangu Muislam haipatikani kama shahada uliotoa haikufika ndani ya roho, ikakaa ndani ya roho. Ndio maana Muhammad Shaukani katika maneno yake mazuri alisema, mabadiliko ya chuma ni mepesi na ni rahisi kuliko mabadiliko ya mwanadamu. Mwanadamu anabadilika kwa mabadiliko ya roho. Mwanadamu anabadilika kwa kubadilishwa roho. Ikiwa kwamba roho itapokea shahada ya ukweli, shahada ikakaa ndani ya roho, shahada ikaweka mizizi ndani ya roho, basi ile shahada ikiwa itafaulu kubadili roho ya mwanadamu, basi utamuona mwanadamu mambo yote yatabadilika, kwa sababu viungo vyote vya mwanadamu vinamilikiwa, vinatawaliwa na kiungo roho. Roho ikibadilika ikawa katika mstari, viungo vyote vya mwanadamu vitabadilika. Roho ikipokea shahada, viungo vyote vitatoa shahada. Ndipo pale ambapo macho yakiona haram yatainama, yatakuwa yamekwenda kunako la ilaha. Macho yakiona halali yatatazama, yamekwenda illa Allah. Masikio yakisikia haramu yatakwenda pembeni, kwa sababu yanakataa. Yakisikia kizuri yatasikiliza, kwa sababu yamekubali. Mdomo utakapotaka kusema uongo utakataa, kwa sababu umekataa. Na utakapotaka kusema mazuri utasema, kwa sababu ni unasema mazuri aliyoyataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mabadiliko yote ya tabia yaanze ndani ya roho kwa kupokea shahada, na shahada ikae ndani ya roho, kisha na shahada itowe matawi yake. Roho ikiwa na matatizo, haya yote tunayoyasema hayatasaidia jambo lolote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wanadamu hawatobadilishiwa na Allah chochote kile ambacho wanachokitaka, kwa sharti mpaka wanadamu wabadilishe roho zao. Wanadamu ikiwa watabadilisha roho zao, wakatoa ukafiri ndani ya vifua vyao, wakatoa unafiki ndani ya vifua vyao, wakatoa ukatili ndani ya vifua vyao, wakamtoa shetani ndani ya vifua vyao, wakampanda Mwenyezi Mungu, wakapanda upendo, wakapanda amani na usalama ndani ya vifua vyao, na roho ikashiba amani na usalama, ikamshiba Mwenyezi Mungu na mtume, basi roho itatapika Kutapika kwa roho ni mdomo kusema maneno mazuri, ni macho kutazama ya halali, ni masikio kusikia ya halali, ni mikono kutoa kusaidiana. Mkono hautomvunja mtu wala hautomfanyia mabaya. Lakini kama mtu atatoa shahada ya kwenye ulimi tu isikai ndani ya moyo, basi ulimi, shahada ya ulimi haina uwezo wa kubadili tabia ya mwanadamu. Tabia ya mwanadamu inabadilishwa na shahada ambayo iliyekwenda ikakaa ndani ya roho, ikavimba ndani ya roho, ikamkokota Mwenyezi Mungu akakaa ndani ya roho, ikamkokota mtume akakaa ndani ya roho. Azimio lote la kumwabudu Mwenyezi Mungu likawa linatoka ndani ya roho. Nuru ya tabia njema inadhihirika. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tuchunguze roho zetu. Ndani ya roho zetu pamekaa kitu gani? Je, shahada tuliozitoa zimeketi ndani ya roho? Shahada tulizozitoa ziko ndani ya kifua ama haziko ndani ya kifua? Na ndio maana Mtume akasema, inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila a'malikum. Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatotazama matendo yenu, hatofanya nini? Hatotazama sura zenu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatazami maumbile mliokuwa nayo, wala ila suwarikum, wala Mwenyezi Mungu hatazami sura mlizokuwa nazo, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah tabaraka wa taala anatazama kile kilichokuwa ndani ya roho yenu. Je, ndani ya roho mna shahada? Pili, anatazama matendo. Kama mna shahada, anatazama sasa shahada baada ya kufika ndani ya roho, roho ikashiba, iliamuru viungo vifanye vitendo gani? Sasa vile vitendo vinavyotendwa ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anaangalia. Mwenyezi Mungu anaangalia yaliyokuwa ndani ya roho na anaangalia vitendo ambavyo mwanadamu anavifanya baada ya kupokea shahada. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tabia njema, tabia nzuri ni kwa yule ambaye aliyotoa shahada na shahada yake ikaketi ndani ya kifua, kisha baadaye kifua kilipojaa, kifua kiliposhiba, kikaamuru viungo vyote kumfanya nini? Kuwa na heshima, kuwa na adabu, kuwa na nini? Na nidhamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye ana tabia njema, ni yule ambaye anayetenda mema kwa kumtendea mke wake na mwanamke anayemtendea mume wake na kuwatendea Waislamu wote kwa pamoja. Abu Darda radhiallahu anhu, Abu Darda Mwenyezi Mungu amridhie, naye pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa pamoja na maswahaba zake, akawafahamisha maswahaba, hapana kitu kitakacho msababishia mwanadamu anapata uzito wa mizani siku ya Kiyama kama tabia njema. Mtume anawaambia maswahaba, Muislam afahamu kuwa tabia njema itasababisha matendo yake siku ya Kiyama yanakuwa mazito, yanakuwa makubwa. Subhanallah. Tabia zitafanya siku ya Kiyama matendo yanakuwa mazito, na hizo hizo tabia zitafanya mwanadamu anateremka chini. Muislamu kama anataka siku ya Kiyama mzani wake uwe mzito katika matendo mema, ajitahidi kuwa na tabia njema, ajitahidi kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri zitasababisha mema yanakuwa mazito, na kila yule mtu ambaye mema yake atakuwa mazito ataingia ndani ya pepo. Fa amma man thaqulat mawazinuhu, yule ambaye mzani wake wa mambo ya kheri utakuwa ni mzito, fahuwa fi ishatin radhiya fi jannatin aliya, huyu atakuwa katika maisha ya kuridhiwa, na pepo ndio itakayekuwa maikazi yake. Wa amma man khaffat mawazinuhu, na ama yule ambaye mzani wake utakuwa hafifu, thawabu zikawa nyepesi sana. Kinachofanya thawabu ziwe nyepesi ni tabia. Tabia zinafanya ibada kuwa nyepesi. Swala isiyokuwa na tabia, funga isiyokuwa na tabia, sadaka isiyokuwa na tabia nzuri, hija isiyokuwa na tabia nzuri, ni vitu vilaini laini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo tabia njema zinafanya ibada inakuwa imara, tabia njema zinafanya sadaka inakuwa imara, tabia njema zinafanya muamala wa mwanadamu unakuwa bora na unakuwa mzuri na unakuwa mzito. Kwa hivyo kila mtu atazame katika tabia. Unavyozidi kuwa na tabia nzuri ndivyo unaimarisha matendo yako kuwa na uzito siku ya Kiyama. Na unapokuwa na tabia mbaya ndivyo matendo yako uko unakwenda unayasagasaga mpaka itafika mbele ya Mwenyezi Mungu hayana chochote. Tabia, ndugu yangu Muislamu, tukibadili tabia tunafaulu. Tusipobadili tabia tunazama, japo tutaswali, japo tutafunga, japo tutafanya mambo aina mbalimbali, tukawatembelee wagonjwa, tukawatembelee wafungwa, tuwatazame wajane. Maadamu tabia zetu zitakuwa mbaya, ndio wale unayewaona wanafanya matendo mema, baadaye wanayachafua kwa maneno yao na tabia zao. Kwa hivyo tabia njema ni kitu kikubwa kisiokuwa na mfano. Na kwa kumalizia, ndugu yangu Muislamu, hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja aliulizwa, subhanallah, aliulizwa na maswahaba. Maswahaba walikwenda kwa mwanamtume wakamuuliza, wakasema, ya Rasulallah, ni kipi kitakachompelekea mwanadamu kwenda peponi, au kitu gani ambacho wanadamu wanaweza wakakifanya wakaingia peponi kwa wingi tena kwa haraka? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, taqwallah wa husnul khuluq. Mambo mawili haya ukiwa nayo basi jua kwamba wewe ni miongoni mwa watu watakayeingia peponi haraka. Mtume jambo la kwanza akasema, cha kwanza kabisa kitakachowasababisha wanadamu wanaingia peponi haraka haraka tena kwa wingi, taqwallah, kwanza ni kumcha Mwenyezi Mungu, kumuokopa Mwenyezi Mungu. Popote pale utakapokuwa ujue kwamba jicho la Allah linakuona. Popote pale utakapokuwa ujue kwamba sikio la Allah linakuona. Kila utakachokifanya ujue kwamba Allah anakihifadhi na utahesabiwa kwacho. Kwa hivyo muokope Allah tabaraka wa taala. Kumuokopa Allah kuna njia mbili. Kuna kumuokopa Allah kwa kutekeleza maamrisho aliyotuamrisha, na kuna kumuokopa Allah kwa kuacha makatazo aliyetukataza. Kwa hivyo kumuokopa Allah ni njia mbili. Kwa hivyo wewe kama utakuwa na tabia ya kumuokopa Allah kwa yale makatazo aliyoyakataza ukayaacha, unapiga tambo ya kwenda peponi. Na kama utakuwa tayari kumuokopa Mwenyezi Mungu kwa kutekeleza yale mema yote na mazuri yote na amri zote alizokuamrisha, basi umepiga tambo ya kwenda peponi. Kwa hivyo hizi njia zinapokusanyika ndipo ndio kumuokopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha jambo la pili Mtume akasema wa husnul khuluq, na tabia nzuri. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa katili. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa na roho mbaya. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa mtesi. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa muongo. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu ukawa msaliti. Huwezi ukamuokopa Mwenyezi Mungu. Na ukimwona mtu kama vile huyo yuko na tabia kama vile hizo, basi jua kwamba huyu ndio yule ambaye shahada yake aliitoa kunako mdomo, ikaishia tu kunako mdomo, wala haikuteremka ndani ya roho, haikwenda kukaa kifuani. Kwa sababu yule ambaye shahada yake iko kifuani Hawezi akathubutu kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyemkataza. Yeye mara kwa mara huyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyemuamrisha. Na tabia zake kwa ndugu zake zinakuwa ni tabia nzuri, zinakuwa ni tabia za kuridhisha, zinakuwa ni tabia za kufurahisha, zinakuwa ni tabia za amani na usalama na utulivu. Kisha baada ya hapo Mtume akaulizwa mara ya pili, na ni kipi ambacho kitawafanya watu wanakwenda motoni kwa wingi? Mtume akasema kitakachowafanya watu wanakwenda motoni kwa wingi, cha kwanza mdomo. Mdomo, mtu kusema hovyo, mtu kuteta, kusengenya, kuwachonganisha watu, kuwagombanisha watu, kutoa maneno machafu yasiyokuwa na faida. Mtu asipoziwia mdomo wake, basi aelewe kwamba na matatizo makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mdomo, ndugu yangu Muislamu. Muadh anamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hivi kweli watu wengi kitakachowaingiza motoni ni kipi? Mtume akamwambia mdomo. Mdomo utawapeleka watu motoni. Sasa ndugu yangu Muislamu, cha kwanza mdomo, cha pili utupu. Viungo hivi viwili mwanadamu ukivitambua na ukavielewa, ukajua namna ya kuishi navyo, ikawa ndani yake kumcha Mungu, ukajua jinsi mdomo utakavyomuogopa Mungu na kumcha Mwenyezi Mungu, na utupu wako ukauziwia, ukamuogopa Mungu na ukamcha Mungu, na tabia zako zikawa tabia za kuleta amani na usalama, basi bila shaka wewe utaepukana na moto wa Jahannam na utakwenda peponi. Haya mambo mawili, aidha hivi viungo viwili unaweza ukaviona ni vidogo sana, lakini madhara yake makubwa. Huwezi ukawa Muislamu mdomo wako pakatoka matusi, pakatoka uongo, pakatoka kusengenya, pakatoka kuteta, alafu baadaye ukaenda msikitini ukaswali ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huwezi ukawa Muislamu. Huwezi ukawa Muislamu wakati utupu wako unaupeleka kwa mke wa jirani yako, unaupeleka kwa Muislamu, kwa mke wa ndugu yako Muislamu, unaupeleka kwa kuharibu nyumba ya mwingine, unaupeleka kwa mtoto wa ndugu yako, wa jirani yako, wa jamaa yako. Yeye analea binti yake kwa faida ya kesho, wewe unakwenda unafanya ufidhuli wako, kisha baadaye ukaja msikitini ukasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Huku ni kudanganyana ndugu yangu. Hii ni shahada ya utapeli, ni shahada ya uongo, ni shahada ya kuwadanganya Waislamu, ni shahada ya kumdanganya Mungu. Muislamu wa ukweli hawezi akamdhalilisha ndugu yake Muislamu. Wewe kwenda kuzini na binti ya ndugu yako Muislamu, wewe kuzini mtoto wa Kiislamu wa kike, wewe kuzini na mama wa Kiislamu mke wa ndugu yako, subhanallah, ni kumdhalilisha, ni kumfanyia ukatili, ni kumfanyia mabaya yasiyokuwa na mfano. Mtu kama vile huyu hawezi akasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati kitendo alichokifanya anakiona. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, darsa letu la leo linakamilisha lile darasa la namba 5 ambalo tuliolitoa la tabia, mwenendo. Haya yote tutayapatia na tutayafikia tutakapokubali kuwa wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, na pale pale tukaazimia kila alichotukataza Mtume tukiache na kila alichotuamrisha tukifanye, kiwe kizuri kiwe kibaya. Mtume jambo la kwanza alitushauri na akatuelekeza na akatuhimiza tuwe na tabia nzuri, tuwe na mwenendo mzuri, kwa sababu ndivyo alivyokuwa mtume wetu. Na pepo hatoingia mwenye tabia mbaya, hatoingia katili. Peponi ataingia mwenye tabia nzuri, mwenye roho nzuri. Wattaqu yawman la yanfa'u malun wala banun, okopeni siku ambayo mali hazitomsaidia mtu kitu, watoto hawatomsaidia kitu, illa man atallaha, isipokuwa yule atakayemwendea Mwenyezi Mungu biqalbin salim, Akaenda na moyo uliokuwa mzuri, akaenda na roho nzuri, akaenda na tabia nzuri. Kwa hivyo Muislamu ni yule mwenye kujipamba na tabia nzuri. Muislamu ni yule ambaye anakubali kuwa chini ya maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume wake akakubali awe kiigizo. Kila lilolifanya mtume alifanye, kila alilolikataza mtume aliache, japo litakuwa ni lizito, japo litakuwa ni ligumu, japo litakuwa ni la karaha kwake, madamu tu mtume kakataza, madamu mtume kakemea, aliache kwa ajili ya Allah, faida zake atazipata na mambo yake atayapata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo tutosheke na kiasi hiki. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuwenye kuyasikia mazuri na kuyafuata, na kusikia maovu na kuepukana nayo. Tukutane mara nyingine katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.